Na hakuna njia ya kujua mwongozo isipokuwa kusoma. Kwa ndio maana ahlul ilmi wanaonyesha kwamba kusoma ni jambo la mwanzo kutangulizwa. Kusoma ni lazima, ile elimu ya wewe kufikia mambo yako ya wajibu. Hii elimu hii ya dini ni lazima kusoma ili wewe uweze kujua imani yako sahihi, uweze kujua ibadati zako, uweze kujua muamalati, mambo yako ya biashara, maisha yako na ahli zako, maisha yako na jirani zako, maisha yako na watawala wako, maisha ya mtawala na watawaliwa. Kila mmoja anahitaji hii elimu ya kuweza kumwabudu Mola wake, kumcha Mola wake, kutekeleza amri ya Mola wake, kuacha makatazo ya Mola wake katika kila nyanja yake ya maisha. Rais hahitaji elimu ya dini, waziri hahitaji elimu ya dini, mbunge hahitaji elimu ya dini, daktari hahitaji elimu ya dini, muhandisi hahitaji elimu ya dini, mwalimu wa shule hahitaji elimu ya dini, muuza na mnunua hahitaji elimu ya dini, mpangishaji na anayepangishwa hahitaji elimu ya dini, mwenye gari anayekodisha gari na anayekodishwa hahitaji kujua elimu ya dini. Kwani si kila anayekodisha apatia. Kukodisha, kufanya biashara, mambo ya miamala, shares na mambo mengine, haya yote yamefundishwa. Mambo ya partnership yamefundishwa katika Uislamu, mambo ya sharika. Ni lazima kila kitu upatie muongozo alioleta Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna mtu atakimbia ulazima wa kusoma elimu ya dini kwa kiasi kile cha lazima ambacho kwayo au kupitia elimu hiyo anaweza kumwabudu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala.